And make the hills chaff, oh dear Lord. Katoria maseli baganda lakana maganda ramazai na maseketaya. Twakualika Jehova ukaweze kuenda pamoja nasi Jehova. Twakualika ukaweze Jehova kututangulia Mungu Baba. Twakiri ya kwamba bila wewe Baba hatutaweza Baba. Lakana maganda rimazai masokoteri. On our own Jehovah we shall not make it, oh God. Maganda ribahando robozai. Twakuhitaji Baba, twakuhitaji Mungu wetu adhuhuri ya leo Baba. Twahitaji nguvu zako limaganda limazae. Twahitaji uwepo wako limazae masokoteria lamazanda libaganda ramazai. We ni Mungu mwema Baba yetu, we ni Mungu wa kuaminika. Likai masia rabahando robozai na maseketaya. Twakushukuru Jehova kwa ajili ya haya madhabahu Mungu wetu ambayo ulitupa Jehova kwa neema zako, ukasema ya kwamba Baba yetu wakati wote tutakimbilia katika haya madhabahu. Kama Mungu wetu tumefukuzwa na adui Jehova, oh, we shall find refuge, O King of all the glory. Na kwa hakika Baba tulikimbilia haya madhabahu Jehova, oh Ramaganda, tukapata rehema na huruma zako Jehova. Wengine wetu hatujui Baba yetu tungeitwa nani, wengine hatujui tungekuwa wapi Baba yetu, lakini ni kwa neema zako Mungu Baba tukapatikana. Asharabaganda bashata rakana mahando robozai na maseketaya. Twasema ni asanti Baba, hata kwa watumishi wako Jehova ulio Jehova aminia haya madhabahu. Twakushukuru, twakuinua kwa sababu ni kukubali walikubali mwito Jehova, ndiposa Baba yetu wa mbinguni tukaweze kupatikana Baba. O rakosta ramahando robozai na maseketaya. Twaomba Jehova mafuta mabishiri maganda, twawaombea Jehova neema yako limaganda limazai. Twaomba Mungu Baba, oh Ramaganda, even for good health, oh my Father, in the name of Jesus. Twanena hata Jehova ukaweze kuwazingira Mungu Baba. In like the word of Zechariah 2 verse 5, oh God, may you put a hedge of protection around them. May you put a hedge of fire around them, dear Lord, in the name of Jesus. Day to day, O King of all the glory, glory to glory, my Father. Wainue upya Baba yetu. Twakushukuru Baba limahando robozai na maseketai, kwa sababu neno lako linatuambia Mungu Baba, tukikuamini utatuonyesha mambo makuu. Oh, these, oh God, that we have never even heard with our own ears, oh God. Things that our eyes, oh God, have never heard, oh God. We worship you because you are doing a new thing, O King of all the glory. In this sanctuary, my Father, unaenda kutenda mambo mapya Baba. Katayari makuta ramasanda. Neno lako linatuambia Jehova tuyasahau ya kale Mungu Baba, tuyatarajia yale mapya Jehova unaenda kutenda Mungu wetu. Twaandaa mioyo yetu Jehova kupokea kutoka kwako. Tusemeze Bwana, tunenee Jehova limaganda lakosa tara mahando robozai na maseketaya rakai masia rabahando robozia maseketaya rikai masia rabahando robozia masokoteria rimahando robozai na maseketaya na maganda kataya limakutara mahando robozai. Huyu mkutano Jehova ni wako Baba limaganda. Huyu mkutano ni wa Roho wa Mtakatifu Baba. Lakosa talimaganda limashanda karaya rimakutara masanda libaganda. Tukatafuta uponyaji Jehova tukaupata katika haya madhabahu. Tukatafuta kuinuliwa kupya Jehova tukainuliwa Baba. Tumekuja kusema ni asanti Baba. Hatuwezi tukalishukua kama jambo la kawaida Mungu Baba, kana kwamba Mungu Baba siku zozote tumekutana pahali hapa tunakuta uwepo wako Jehova umetugoja. Rakana maganda limazai masokoteria.
Tunajua ya kwamba sio kwa nguvu na uwezo wetu Baba, lakini bali ni kwa uaminifu wako. Ukaweze kupokea sifa na utukufu wa dhuhuri ya leo Baba, ukaweze kuinuliwa Baba. Oh, Ramaganda watawala milele Baba. There is no God like you, my Father. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu wa kipekee la mazori la mazeketaya. Hakuna Jehova limazeli aliye na nguvu kama zako limaganda lakana maganda lekata yandorobozai. There is no competition between the enemy and you, oh God. Ikatorobozia masikaliba mama yandorobozai kalia masiri baganda limahando robozai na maseketaya rikai masia rabahando robozia maseketaya. Twaomba Jehova tukaweze kupatikana Mungu wetu wakati unatuhitaji Baba limazoli ya maseketaya. Neno lako linasema tutafute ufalme wako Jehova kwanza, na chochote Jehova tutakachokihitaji tutapata Baba. Ndiposa tukakuja kutafuta uso wako Baba. Limaganda limazai, show us for us mighty, oh God. Show for us mighty, dear Lord, in the name of Jesus. Rokosa tari maganda limayando robozai na maseketaya. Rakana mahanda libakuta ramayando robozai na masokoteria. Likai masia rabahando robozai na maseketaya. Rikana mahando robozai na masokotaya. Lakosa tali maganda limahando robozai. Sharai masia rabahando robozai na maseketaya na maganda libakuta la mayando robozai. Likai masia rabahando robozai na masokoteria. Hatuwezi tukasahau Jehova limaganda limazai pahali Mungu wetu umetutoa Mungu Baba. Limaganda limazai masokoteria na maganda. We do not forget, oh God, your faithfulness, Lord. We can call you God Ebenezer limaganda labazai rakayando limakuta ramasanda lakana maganda limakanda rabahando robozai na maseketaya rikiamasi ribaganda libaganda. Tulikuja tukiwa chini Jehova, ukatuinua Jehova limaganda la mazai maseketaya rakana maganda limakuta ramasanda libaganda. Ni wewe Mungu wetu uliinua Daudi Jehova wakati alikuwa kwa shimo lilikuwa kubwa, Mungu Baba, ukawekelea juu ya mwamba. Hata sisi tumekuona ukituinua Jehova tukiwa chini. Rimazai masokoteria, tumekuona ukituwekelea juu ya mwamba. When the enemy came in like a flood, our Father, oh yes, you raised the higher standard for us, our Father. When the enemy came in one way, Jehovah, you scattered him in seven ways, oh God. Umepigana vita zetu Jehova limazai, vita ambayo hata hatukujua na hatukuelewa Mungu wetu, lakini bali ulizipigana kwa siri Baba. Twasema ni asanti Mungu Baba. Oh, for the battles, oh God, that even we do not know about, but you fought them for us, our God. Kama sio wewe adui angetumeza Mungu wetu. Kama sio ulisimama Jehova, adui angetuangamiza Baba. Lakana mahando robozaya. Asanti kwa upendo wako kuhusu lili kanisa Jehova. Asanti Mungu wetu kwa kutupenda kwa njia ya ajabu. We do not take it for granted, our Father. Oh, were it not for you, our Father, the enemy could have swallowed us alive, my God. Were it not for you, Jehovah, who intervened, my Father, the enemy could have destroyed us, our Father. But God, in your infinite ways, oh God, uliingilia kati Jehova vita zetu, ukainua marango Jehova ambayo ilikuwa imesimama katika njia zetu. Lokosatara mahandorobozai na maseketaya rimakutara mayandorobozai. Twalika uwepo wako Jehova dhuhuri ya leo. Twakualika Jehova limaganda la mazai na masokoteria. Oh, take preeminence, Lord.
Take preeminence, our Father. Take charge, take power, O Lord. Take authority, my Father. Ambapo hata mtumishi wako anasimama Jehova kunena. Let her speak of your oracles, my Father. Let her teach us, O God, Limaganda. Oh, Lamaganda, give us a teachable spirit this afternoon. Give us a teachable spirit, oh God, that we may learn what you want to say, Jehovah. Use her, oh God, in a mighty way, my Father. Oh, la maseria maseketaya, la kana mahandoro bozai na masokoteria, la kosa tali mama mazai maseketaya, la kana magandari mama mayandoro bozai. Ambapo Jehova twajiandaa hata kukuibia, hata kukutolea sifa Jehova na maabudu. Twaomba Jehova ikakuje kwako Jehova kama manukato. For we know when your praises comes up, oh God, your glory comes down, my Father. Oh, Ramasata limaganda, lakosatali mama yandorobozai na maseketaya. We worship you, we honor you. We give you praise, our Father. We give you all the adoration, for you are worthy, our Redeemer. Take over, our Father. Take charge, take power, Lord. Take authority, my God. Likana maganda rimahando robozai na maseketaya. Asante Jehova kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba takuamini.
Thank you, Jesus. Roho wa Bwana, tunakualika ukafanye mapenzi ya Baba mahala hapa. Thank you, Jesus. Asante Baba. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Roho wa Bwana twakualika utawale. Roho wa Bwana twakualika utawale. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu, karibu
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
utujaze Roho, utuguze Roho, tufungue Roho, karibu,
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
karibu.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Baba, nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana,
Nimekutana na wewe Yesu,
nimekuona,
nimekuona Elohim ukitenda.
tumekutana,
Tumekutana na wewe Yesu,
tumekuona,
tumekuona Elohim ukitenda.
tumekutana,
Tumekutana na wewe Yesu,
tumekuona,
tumekuona Elohim ukitenda.
haleluya,
Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda.
oh haleluya,
Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda.
oh haleluya.
Haleluya, haleluya, usifiwe. Haleluya, haleluya, nakupenda.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu nimeshindwa, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi letu Baba yetu, peke yetu tumeshindwa, uwepo wako Bwana uwe na uwepo,
Uwepo wako Bwana uwe na
uwepo,
uwepo wako Bwana uwe na
neema,
neema yako Bwana iwe na
kibali,
kibali chako Bwana iwe na
neema,
neema yako Bwana iwe na
neema,
neema yako Bwana iwe na
na mkono,
mkono wako Bwana uwe na
na mkono,
mkono wako Bwana uwe na
na uweza,
uweza wako Bwana uwe na
na ushindi,
ushindi wako
Kuna amani. Twapenda tukae nawe Bwana, uweponi,
Uweponi mwako kuna amani.
Nasi twapenda,
Twapenda tukae nawe Bwana.
Uweponi,
Uweponi mwako kuna amani.
Sisi twapenda,
Twapenda tukae nawe Bwana.
Uweponi mwako tukae nawe, uweponi mwako tukae nawe milele, tukae uweponi mwako milele, tukae uweponi, uweponi,
Uweponi mwako tukae Bwana. Uweponi mwako tukae
oh milele,
milele, tukae uweponi mwako milele, tukae uweponi mwako milele, tukae uweponi mwako milele, tukae uweponi mwako. Uweponi mwako tukae Bwana, uweponi mwako tukae Bwana milele, tukae uweponi mwako milele, tukae uweponi, uweponi,
Uweponi mwako tukae Bwana, uweponi mwako tukae Bwana, uweponi mwako tukae Bwana, milele tukae uweponi mwako milele tukae uweponi mwako milele tukae uweponi mwako milele tukae uweponi mwako milele tukae uweponi mwako.
uweponi, uweponi, milele, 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 Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una.
Nguvu namna hii sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona, sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Baba, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Baba, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Yesu, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Yawe, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Yesu, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Rohi, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Yesu, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Roho, sijaona,
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
sijaona. Yesu, sijaona, sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Unastahili we kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili we,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we,
unastahili ewe, unastahili we Yesu, unastahili we, oh, unastahili, oh, unastahili Yesu, unastahili, hakuna ila wewe, oh, unastahili Yesu, unastahili we, oh, unastahili, hakuna ila wewe, oh, unastahili Yesu, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we.
kuabudiwa, unastahili we. Kwa hakika unastahili kuabudiwa mchana wa siku ya leo. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, tunapomsifu Bwana. Haleluya. Mwambie Yesu, mwambie siku ya leo, kwa sababu ametutendea mema siku ya leo, kuona uhai wa siku ya leo. Haleluya. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie
mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie,
atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie
mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie,
atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie
mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote. Yesu mwambie,
atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie
mwambie Yesu, mwambie Yesu,
Atakushindia Yesu, mwambie.
Mtajie Yesu, mtajie, mtajie Yesu, mtajie, anaweza yote Yesu, mtajie, atakushindia Yesu, mtajie, mtajie Yesu, mtajie, mtajie Yesu, mtajie, anaweza yote Yesu, mtajie, atakushindia Yesu, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, unaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie Yesu, mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, unaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie Yesu. Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua,
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua,
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki,
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki,
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki. Yesu ni yule yule jana leo na milele. Yesu ni yule yule jana leo na milele.
Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Kwa kuwa amekutendea mema kuona mchana wa siku ya leo. Haleluya. Pokea sifa ewe Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele daima.
Pokea sifa ewe Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele daima.
Oh, pokea sifa Muumbaji mwema, fadhili zako ni za milele daima.
Pokea sifa ewe Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele daima.
Oh, pokea sifa mponyaji mwema, fadhili zako ni za milele daima.
Pokea sifa ewe Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele daima.
Oh, pokea sifa mponyaji mwema, fadhili zako ni za milele daima.
Pokea sifa ewe Bwana Yesu, fadhili zako ni za milele daima.
Ni za milele daima.
Ni za milele daima.
Sema kwa milele daima.
Ni za milele daima.
Ah, ni za milele daima.
Ni za milele daima.
Ni za milele daima.
Ni za milele daima.
Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Bwana
Amen. Halafu tuketi and we thank God. Bwana asifiwe. So ninataka kuendelea na pahali tulifika jana, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. So nimekuwa nikiongea kuhusu the spiritual world, how it affects the physical world. Na jana tukaongea kuhusu how the spiritual problems require the spiritual solutions. Na hapo ndipo tutaendelea, ndio tuweze kuelewa, na Mungu atatubariki. Na ningetaka tusome Isaya 60. Na Morris, naona hii imebakia tumawe tuwili, sijui kama itamaliza. Imebakia ama tugojee iishe, I don't know what you think. So Isaiah 60 and verse 11, hapo ndipo nataka tusome. Isaiah 60 verse 11. Bible inasema, your gates will always stand open, they will never be shut day or night, so that men may bring you the wealth of the nations, their kings led in triumphal procession. Blessed be the name of the Lord. So ni vizuri kuelewa, maana kuna mambo kadhaa tutajifundisha kwa hii scripture. Number one, ni vizuri kuelewa ya kwamba sometimes the gates in our life may be shut. Now, the gates we are talking here, the Bible is talking here, they are spiritual gates. Sio physical gates, they are spiritual gates. Na tunapoendelea tutaweza kuelewa that these spiritual gates can be shut such that you do not receive anything. Because we are saying life is spiritual. Kuna hii milango, Bible inasema that your gates will always stand open, they will never be shut day or night. So the spiritual gates, Mungu anasema they are supposed to be open day and night. Zinahitaji kuwa zimefunguka day and night. They will never close, so that men will bring you the wealth of the nations. So ni kumaanisha ya kwamba if these gates are closed, you do not receive anything. You do not receive the wealth of the nation that men were supposed to bring to you. You find that you do not receive anything. Blessed be the name of the Lord. Because those gates are shut. And the gates are supposed to be open. Lakini mashetani inaweza funga hizo milango in a way that you do not get the blessings. So, na watu wale milango yao in the spiritual realm imefungwa. Number one, ni watu wale that they operate under the spirit of almost there. They operate under the spirit of almost, almost there. Blessed be the name of the Lord. But you never get there. Unaanzia jambo unaenda nayo. Ukitaka kufaulu uwe success, unapatanga kuna kitu imekaa chini and then you don't succeed. Na ni kitu imejirudia, sio kitu ya siku moja. So hatuangalii kitu ya siku moja, lakini ni kitu inajirudia siku nyingi. Ukiona ni kitu inajirudia siku nyingi, anytime you are almost there and you don't get there, na inajirudia siku nyingi, ujue kuna mlango in the spiritual realm that has been shut. Bwana tusaidie sana. So, for example, a door may open before you. Mlango unaweza funguka, an opportunity. You can call it an opportunity can come your way. But kwa sababu ya mlango kufunguka, unaona you don't get that opportunity. You are not able to receive anything or enter because your gates are shut in the spiritual realm. Na ni kitu inajirudia kila wakati. Opportunities come your way, opportunities come your way, but you don't get them. Hii ni kumaanisha there is something wrong, there is a link in the spiritual realm ambapo inazuilia wewe kufaulu. So this closing and opening, Could be in two ways. The closing of those spiritual gates and the opening could be in two ways. Number one, kuna venye maisha yako can be open to the attacks of the enemy. Yani, in the spiritual realm kuna milango imefunguka. Na wewe unakaanga kila wakati ukiwa na attacks. Blessed be the name of the Lord. Eh? Na I think tunaweza kuwa tumesikia cases whereby people or a family are open to attacks of the enemy such that when we talk of accident, it is normal to them. Maana imekuwa ikiwafuata. If we talk of sicknesses, ni kwao, it's norm to them. If we talk of poverty, if we talk of lack, kwao ni norm. Because in the spiritual realm, there is a door that is open to the kingdom of darkness. Blessed be the name of the Lord. Failure. Tukiongea watu wanafail, wanasemaga, mimi nimeishi kufail in their life. So ni kumaanisha yaweza kuwa kuna mlango umefunguliwa wa ulimwengu wa giza. An open door to attacks of the enemy. Na nimeshawaambia ya kwamba hatufai kulipishwa. Amen. Hakuna shetani kitu anahitaji kutulipisha. Hajatuita. Bwana asifiwe sana. Hatujaitwa na shetani, tumeitwa na Mungu. So that you are able to serve him and enjoy his blessings. Na ndio maana anatufunguliaga gate in the spiritual world of God. Ndio tunapata baraka zetu. Lakini mashetani kwa sababu ya legal ground na macovenant ile watu wanaingianga, unaona kuna pahali they can shut the door for God and open na uwe na open doors attack. So we are saying ya kwamba those things are almost norm to them. So if such is the case with your life, kama is such a case in your life, na hivyo ndivyo unaonaga, Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha, So if such is the case with your life or family, chances are that the gates of your life are open in the spiritual realm. Kuna milango imefunguka katika ulimwengu wa giza, inafanya mapepo ikufikie. Haleluya. Mapepo haifai kutufikia. Tunahitaji kulead a victorious life. Lakini tukiangalia ni kama tunaishi under the mercies of the enemy. Na tumekuwa tukisema we are not going to live under the mercies of demons because we are called by God. We must live a victorious Christian living. We must be in a position to live a life of victory. Sasa ni vizuri kuangalia maisha yako uone kama kuna pahali milango imefungika. Bwana asifiwe sana. So we are saying in another point ni ya kwamba those gates, hizo milango kama zimefunguka, they provide the enemy with open access into your life. Zinapata shetani apate access katika maisha yako. Lakini mtu akielewa vizuri, understanding of the spiritual structures, you can arise and cross them and chart them. Those doors shetani ametufungulia with the understanding of the spiritual warfare, with understanding of the spiritual realm, how it operates, it is possible for you to close those doors. Blessed be the name of the Lord, Lord Jesus Christ. It is possible to arise, close them in the name of Jesus Christ. So if you are operating under the spirit of almost there, on the other hand, you can also break open the gates that are closed. Amen. Hizo zimefungwa ya kwamba hauwezi ukafaulu, hauwezi ukapata opportunities. You are almost there. It is possible to break them and open them in the name of Jesus Christ. Yani, ukiangalia maisha yako uone hivyo, you can stand and shut them in the spiritual realm. Na useme hii milango nimefunga kuanzia leo. Blessed be the name of the Lord. Na ile shetani amefunga tunafunguaga. Blessed be the name of the Lord. So that you may receive your portion of wealth from nations that was meant for you. Blessed be the name of the living God. Na kuna watu wanaotanga mara mingi Wanaona kama wamewekwa kufuri in the spiritual realm. Mtu ni kwa ndoto anaota, anajionaga kama ako na kufuri. Eh? I don't know whether you have had such people saying, kwa ndoto anaonaga kama amewekwa padlock. Bwana asifiwe sana. Ukiota kwa ndoto umefungwa na padlock, ni kumaanisha kuna mambo yako imefungwa in the spiritual realm. Blessed be the name of the Lord. Eh? And unaonaga kila wakati uko na padlock in the forehead. Sasa ni kumaanisha those padlocks, if they are not open, blessed be the name of the Lord, you will suffer and you will live to suffer. Bwana asifiwe sana. So we are saying a person can be bound in the spirit such that they do not get married, however much they try. Unaona amefungwa in the spirit. So hata akijaribu. So those padlocks need to be broken. Hallelujah. Unajua wengine ni kufungwa tu, walifungwa na wachawi, wengine walifungwa na maneno, labda ukiwa tumbo ya mama yako, wengine walifungwa pahali ulikuwa unafanya kazi, wengine walifungwa pahali ulikaa. Blessed be the name of the living God. Eh? Na unaweza fungwa, mtu akiwa na milango imefunguka, pahali umeajiriwa unaweza fungwa. Kuna pahali niliajiriwa na my boss aliishi kuniambia, it is very hard for you, you are very hard. Wewe ni mgumu kichwa, hauwezi ukapata kitu. Yaani anarudia mara mingi na mwisho unajipata kama kichwa yako inakaa haishiki kitu. Ni kama tu venye walimu wa shule wanaambiaga watoto, wewe kichwa maji, wewe hauwezi ukashika mahesabu kila wakati, wewe ni kichwa maji, na mtoto atakuwa kichwa maji sababu ya authority. Na ndiposa huwa tunaombea watoto wetu wakitoka shule, unaondoa maneno yote Because teachers have delegated authority. Wamesema kwa watoto unaiondoa ndio watoto wako wafaulu. Because unajua ni sisi tunakuaga ignorant, lakini ulimwengu wa giza haukuagi ignorant. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa giza haukuagi ignorant. So somebody can be bound in the spirit such that you don't get married. A church can also be bound in the spiritual realm such that even though it is open, imefunguliwa milango, iko pahali pazuri, lakini watu hawaoni hiyo kanisa. Maana imekuwa shut. It is not seen. It is bound in the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. So, na unaona it does not have impact katika society, katika watu wale wanaingia mahala pale. Bwana asifiwe sana. So it is good to understand one thing, church, that we are living in the midst of wicked people. And this thing we cannot ignore. That we are living in the midst of wicked, wicked people. We are living in the midst of people who are jealous. Na mtu sasa ako jealous na wewe. Ameshikwa na jealousy venye unafaulu, venye unabarikiwa, na hana uwezo wa kukulaani. Hana uwezo wa kukulaani, hana ability ya kukulaani. Atafanya nini? Anatafutaga wachawi na waganga. So katika hiyo madhabahu unaona wananena vitu zako. Wananena vitu negative kukuhusu. And so you realize that you do not succeed. Na maisha yako inakosa kufaulu. So ukikosa kudeal na these issues, you live a very miserable life. Na nimesema lazima tuinuke. We cannot live under the mercies of the evil altars. Are we together? Blessed be the name of the Lord. So we are living in the midst of wicked people who can come to your church and close it spiritually. Who can come to your business and close it spiritually. Madam moja aliniambia alitembelewa na mother-in-law siku moja. Na sisemi mother-in-law ni wabaya, ni wake alikuwa mbaya. Ndio usiende kushukia mother-in-law. So aliniambia alimpata kwa biashara, wakaanza kuongea. So finally alimuitisha maji, akamletea maji, alimwaga hiyo maji. Na ni madama amemletea, alafu anamwambia na wewe utamwagika kama hiyo maji. So amekuja purposely to close that shop. Sasa alikuwa ananiambia ati hivyo ndivyo biashara iliisha. So ni kumaanisha we are living with wicked people. Na nimeshawaambia venye sisi tunakibiswa, tunawekewa kila takataka kwa duka. Mpaka siku moja ni amri nilitoa nikasema, nyinyi mashetani hamtanibeba hivyo. Mimi sijaweka biashara hapa kuondoaga takataka.
Na nikatangaza nikasema yule analetanga hizi mafi hapa akikuja leo nimpate, asiamuke. Na hajawahi rudi mpaka siku ya leo. Basi we sana. Hajawahi rudi, alikuwa amekuja siku kama 4 mfululizo. Hajawahi rudi. Sababu tuko na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Tuko na nini? Na mamlaka. Na huwa ninawafundisha, ninamwambia the devil is disarmed. Is it Colossians 2 verse 15? Hebu tusome hiyo scripture again. Colossians 2 verse 15. Inasema, and having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. So the devil is disarmed. Amenyang'anywa mamlaka. So wakati anatukalia, anatukibiza, anatufungia mamlango, anatuataki kila wakati, ni kumaanisha kuna kitu hatuelewi about this scripture. Because the devil is disarmed. Amenyang'anywa authority, hana mamlaka. And this is what I want us we understand. Ndio tuweze kufaulu. So ni kumaanisha ukiona ameweza kufaulu, bado kuna milango imefungwa. Ukiona ukifuatwa na attacks, kuna milango imefunguka in the spiritual realm ya attacks. Mimi nilisema nimekataa kulipishagwa. Ati nikinunua gari lazima ikae ikigogagogwa na mashetani huko kwa barabara, nitakuhanywa. Unaona, umeshakaa na mtu ameshukiwa shule, akipitia hapa hali na ũrathiĩ kũ rĩu ĩ. Yaani kila wakati anafanya nini? Akahanywa hanywa, anahanywa kuhanywa. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati unaonaga gari yangu ni kama ilikuwa inahanyahanywa. Ondathie ngona mundu nĩ ndahutio. Nikienda pahali pengine nimeguza, nikasema na gari ino mutigucoka kuhanyahanya bara, kwani gari ni yenu? Nimekataa kulipishwa. So kuna lazima tuelewe hii spiritual realm. So lazima tutangaze tuseme hapana. Kama kuna milango imefungwa tunaifungua. Na kama kuna imefunguka tunaifunga. Kama imefunguliwa ulimwengu wa giza. So that is why we need to be strong in God. And not only strong, strong in God, being strong and having the knowledge. Sasa lazima mtu ajijenge. Fanya mtu mwambie jijenge. Build yourself up. Vita zingine hautaweza na just being saved. Naona umeokoka tu vizuri. Vita zingine hautaweza unless you stay in a status quo. Wewe umeokoka vizuri, unanena na lugha, lakini hakuna level unaendaga. Unajua kuna wokovu wazuri wameokoka tu hivyo, kuna level hawafiki, wanakuaga tu hivyo, kazi yao ni mzuri, si biashara, yani maisha yao wanakaa tu wameokoka, lakini hakuna level anaweza enda. Yani hawezi akakuwa mkubwa, hawezi akakuwa na biashara kubwa, hawezi akakuwa mhubiri mkubwa, anakaaga hivyo tu na anasema mimi niko sawa, mambo yangu ni sawa. But you are living in very low levels with God compared to what God is expecting from you. Mungu anataka uwe level za nini? Za juu. Ni kama tu tuliishi kule, niliishi kwa Presbyterian, nilikuwa sawa, maana unajua mimi wokovu wangu umekuwa sawa. Nimekuwa nikiongea na tax, niko mzuri, ninapewa preaching, unahubiri Sunday, kukitengenezwa conference uko hapo. Sasa you stay in status quo. But when I compare the way I used to serve there and today, is there any comparison? Do you see how God, the way ile Mungu alikuwa anataka ni operate ni hiyo ya juu. Kama sikupigana vita nielewe hii mambo, ona rĩu ingĩtinda ngiuga thiathiĩra njikare thĩ, nicogasogee kwa kiti. Mkuona atia kanitha? Kuna watu hapa, yani expectation ya Mungu kwenu iko level za juu sana, lakini wewe uko hapa, si ukatae kukaa hiyo level, ukibizane na Mungu, tukae level zile Mungu anataka tukae. Ondoka kwa status quo, na miaka no ĩrathiĩ no ũrakũra, nĩ haku. You are getting old. Ambia mwingine you are getting old. Bwana asifiwe sana. Serve God now. Fika hizo level now, uko na nguvu. Amen. Blessed be the name of the Lord. Kuna wakati dry fasting mimi sikuwa nasikia kama ni kitu.
Lakini leo hata nilikuwa nafanya dry fasting na ninatoa watu mapepo nikiwa dry. Siku hizi kufanya dry, oh my goodness. It's not easy. Why? Hata miaka imefanya nini? Inaenda. Nguvu inaenda ikifanya nini? Ona wewe ũrenda kũnjĩra hinya ũrĩa warĩ naguo nĩguo wĩ naguo rĩu? Andire kũhenia. Unless utudanganye. Ile nguvu, mtu wote yako hapa, kuna wakati ulikuwa na nguvu nyingi kushinda leo. So ndio maana mtu anakimbizanaga na Mungu. Give it the weight it deserves. Mungu atakufungulia milango. Haleluya. So lazima tukatae kupotoshwa na adui, tukibisane na Mungu wetu atupatie uweza. He give us the might. Na ninamwambiaga kama mimi ni mimi nimefika hapa, nimefika. Hakuna mtu hawezi. All of you, naona venye muko, you are all better than me those days. Venye hapa muko, muko better than me those days. Hallelujah. Na sasa wewe umeketi hapa ukifikiria hauwezi ukakua. You must become. Fanya mtu mwambie you must become. Blessed be the name of the living God. So tunasema ya kwamba we are living with wicked people. They can come to your business. Are we together? And close it. Blessed be the name of the Lord. Eh? So your business can also experience closed gates in the spiritual realm. Najua business iki experience closed gates in the spiritual realm, ndio tulikuwa tunasema jana ya kwamba imejaa mastock. Bwana asifiwe sana. It is well stocked and strategically positioned. It still cannot succeed if it is encountering the spiritual gates. So ni lazima tuelewe hii maneno. Tusinyamazage tufikiriage life ni normal. Bwana asifiwe. Umeoperate kwa level moja miaka mingi. That's a problem. So we need to be aggressive. We don't need to give up. We need to be aggressive. Na wakati mwingine shetani anatakaga tuwe weary na uko ndani. Na kama kuna njia moja inaweza fanya wewe ushindwe kabisa, ni weariness ya uko ndani na discouragement. You see, when the devil discourages you and then you have the weariness, hauwezi ukafaulu, hautaweza kuendelea. And he knows. And that is the reason why we refuse to be discouraged. We refuse to be wearied. So when you feel a weariness, unatafuta kuwa strengthened. Bwana asifiwe sana. And that is why hatuwezi tukakaa peke yetu. Bwana asifiwe. Sometimes you need a touch of people that God has raised. We always have people who are higher than us. So at times you need somebody who will touch you. Are we together? I encourage you. I speak a word of encouragement. And so that you are able to move. But if you become discouraged, you become weary and stay at home and sleep and cry day in, day out, then you miss out. Then you lose out with God. Maana watu wengine wakikuwa discouraged, wakikuwa weary, they prefer to stay at home. They prefer not to come to church. But you see, the more you stay in the house, the more you become discouraged. The more the devil is encouraged, the more the devil attacks you. And agetaka ukae na ukae. So we need people to arise and refuse to stay in the house. Refuse to be isolated. Fanya mtu mwambie, refuse to be isolated. Refuse to be isolated. When you are isolated, you are vulnerable. And the devil attacks when somebody is vulnerable. Si Bwana atusaidie sana. So ndio tunasema ya kwamba physical gates, his scripture is not talking about physical gates that can be seen. We are saying it is talking about the spiritual gates. And these spiritual gates, you cannot see them with the naked eyes. What happens, unaonaga venye kunaendelea. It is the manifestation unaonaga. Na ndiposa zinatusaidiaga kujua whether there is an open gate. Blessed be the name of the Lord. So unaona ya kwamba they operate in our lives. Such that even in your education, unaona zimefugika. Hauletewi baraka za Mungu. Blessed be the name of the Lord. Because the wealth of the nation, ile tunaongea kuhusu, the wealth of the nation, Could be good education. Na unaona haikuji, haipati pahali pa kupitia. So it could also be good marriage. Unaona haikuji. So the wealth of the nation could be a big business. It could be career. It could be talent. It could be a ministry. And sababu milango imefungwa, unaona you are not becoming. You are supposed to be a big person in the ministry. You are not becoming. Milango imefungwa. You are supposed to be a great financier. And you know it, but you don't have the finances. Milango imefungwa. So we have come to say this afternoon that we must unblock every padlock imefunga in the spiritual realm. And when I'm talking about padlock, I'm not talking about the physical padlock. Nasema hizo minyororo zinatufunga in the spiritual realm that need to be broken. Are we together? So that now we surrender ourselves to God and will allow God to bless us. Bwana asifiwe sana. So we are saying that we must refuse our life to be rocked in the spiritual realm. So lazima to destroy the spiritual structures. Na ndiposa jana niliongea sana kuhusu the spiritual structures that need to be destroyed. Na nikawafundisha, nikawaonyesha hata kama here, he repaired Jericho and he paid the cost with his firstborn and his lastborn. The land, the water was still bad because the structures were not destroyed. So ile maneno Joshua alikuwa amenena haikuwa imeondolewa. So unajipata katika maisha, you have the structures that has not been destroyed. And these structures need to be destroyed. Zinahitaji kuondolewa. Blessed be the name of the Lord, such that your gates will remain open according to the word of God. They should not be shut day and night. So hakuna wakati your spiritual gates are supposed to be closed. They are supposed to be open day and night, such that you are blessed day and night. You are blessed as you go out and as you come back. The work of your hands is blessed as you go out. Your feet are blessed as you go out and as you come back. Hallelujah. So lazima this afternoon we surrender to God and we tell God atupatie chanzo kipya. Maana tumekataa kulipishwa, tumekataa gate zetu kuwa zimefungwa. When the Bible is saying that they should remain open day and night, blessed be the name of the Lord. Na tuombe Bwana atupatie grace and wisdom ambapo itatusaidia kupigana na hii vita. Blessed be the name of the living God. So we are saying in another point that we are praying that God, you give us the grace and wisdom so that we cross all the gates that are open in our lives in the spiritual realm, so that we may not be a victim of the enemy's constant attacks. Are we together? Constant attacks. Ni kila wakati. Unakuwa attacked day in, day in, day in, day out. So we need to cross the spiritual gates. Hallelujah. We need to put a spiritual hedge. Unaona kama Job alikuwa anatakiwa before the hedge iondolewe. Aliyatakiwa after the hedge ilifanya nini? Iliondolewa. Every Christian is supposed to have a hedge of protection. And that hedge of protection ndio huwa inatulinda. Blessed be the name of the Lord. And the hedge of protection can only be destroyed by you ama Mungu aondoe, kwa sababu na wewe umekuwa rebellious. But the devil can never destroy the spiritual hedge. So what he does, he anatuigizaga kwa dhambi. Akatuhenereria. Are we together? Because also Satan does not force us to do things. Are we together? So unajipata ya kwamba anakusukuma mpaka milango ifunguke. Unajua ukimfungulia milango, ukikuwa rebellious, then the spiritual hedge inafanya nini? Inaondoka. Na Wakristo hawajui kulinda spiritual hedge. Wakristo tunatoaga dhabihu kubwa, tunaweka spiritual hedge, alafu tunaiondoa na mdomo. Unajua kuna watu wanafikiriaga ati ukitoa dhabihu kwa madhabahu sasa iko sawa. Leo ukicoka ati you can do any other thing you want, you can talk, you can be rebellious. You see, Ukileta dhabihu ya kuweka spiritual hedge, because that's the Bible, you make a covenant with God. That covenant with God build a spiritual hedge. Lakini ukiendelea kuwa rebellious, uwe unanena venye unataka, we unaongea venye unataka, we ni mwenye dhambi, wakati wote unaingia kwa dhambi, unaondoa the spiritual hedge. Thus the devil attacks. Kwa hivyo unaona unafuatwa na attacks ya ulimwengu wa giza. So tusidanganywe na dhabihu. Na ndiposa nilisema watu ambao hawajaokoka, kutoa dhabihu inaweza kosa kukusaidia, kwa sababu unatoa dhabihu unaendelea na immorality, unatoa dhabihu unaendelea na unafiki. So hii mambo yote haiwezi ikasuluhishwa na dhabihu. Dhabihu inafuatanaga na kitu kinaitwa obedience to God, inapelekanaga na holiness to God. Hata ukitoa dhabihu kubwa aje, alafu uendelee wewe si mtakatifu, unaondoa the spiritual hedge. So unajiona ya kwamba bado the attacks of the enemy are over you. Nasikianga watu wakisema mimi ninatoaga dhabihu na sisaidikagi. Kama unatoa dhabihu na hausaidikagi, angalia mambo mawili. Number one, your sacrifice was not accepted and it didn't reach the threshold. Number two, umetoa dhabihu and then you did not fulfill your vows to God. Unajua Mungu, mkiingia covenant na Mungu, he does his part. You didn't do your part. You trusted the sacrifice throughout. Na ukasema hiyo ndio itanilinda. Haiwezi ikakulinda kama wewe si mtakatifu. So hii ni mambo lazima tuangalie. Kwa sababu if we do not balance, we shall go, tutateta, we shall complain. Na Mungu atakuangalia tu. But you are saying that tukielewa hii mambo ninawafundisha, tutakaa vizuri hapa duniani, tutakuwa washindi hapa duniani, alafu tuingie mbinguni. Because kuna kitu hatuwezi tukaondoa in our mind. We cannot take away heaven out of our mind. As we continue on doing whatever we do, we cannot take away heaven in our mind. Blessed be the name of the Lord. Na siku hizi hata kukufa si kitu gumu. Kana mrona tayari ũndũ mũritũ thikũ ici gũkua, si kama zamani. Hallelujah. Ninaona venye mnaniangalia, but that is the truth of the matter. Siku hizi venye watu wanakufa, wanakufaga haraka haraka. Mnaachana na mtu ako sawa, the following morning unasikia ameaga. Unauliza niki kiamuraga, hata hakueleweki, isn't it? Bwana asifiwe. Hata mimi miaka ya zamani singekuwa nikifikiria mambo ya kifo. But you see, as the year goes, wale tumesoma counseling, eh? Wanajua kuna stage kama hiyo inakujaga. Bwana asifiwe sana. Age and tumetaka age and aging and dying. Aging and dying. As you age, what else do you expect? As you age, what else do you expect? Mtu akiwa miaka 20, 30, 40 hafikiriagi, washa ufikishe 50. Unaanza unafika 55, ukifika 60 niweciragia atiriri, hata nikifikisha miaka 100 nimeishi ile mingi, nimebakia 40. Ora uone. So it is aging and dying. Sasa mkiona mimi nikikuwa busy hivi, ninifanye kazi nikiwa strong. Are we together? Before that time comes. Ya kwamba hakuna wakati nitaketi chini and I say I wish to be young. Naona venye mtu anasemanga I wish I can have the strength venye naweza fanya. Mimi nataka kufanya leo that I am strong. So that even at that age comes, I'll be comfortable. Blessed be the name of the Lord. You'll be comfortable. Kwa sababu umefanya assignment, there is nothing you are relaxing. Si nilimwambia kuna shosho ninaonaga kwa social media ninacheka akiongea. Maana anaamkaga anauga na Ngai no arĩngĩra nĩnjikari nimekaa sana hapa duniani, ninangojea siku moja Ngai anjoe ũguo, nĩgacucu augaga Ngai anjoe ũguo anishukue hivyo anipeleke mbinguni. Lakini sisi hapa tuko tunasema Mungu hatutaki kukufa. Yeye amekaa miaka yake yo, na si ni vizuri tukae miaka yetu yote, because tukiingia mbinguni hakuna reverse. Mbinguni ni miaka yote, the rest of your life. Koguo kaba gũtũra miaka yaku yothe thĩ ĩno.
And that is my prayer. Na mimi ndio ninaambiaga Mungu, wacha nikae miaka yangu yote na nimalize assignment. So mimi nakuombea Bwana atusaidie. Sababu tukikaa kila wakati ni attacks of the enemy, ni kuingiliwa na mashetani, ni almost there and you are not getting there. Si unaona miaka inaenda. So ndio maana lazima na wewe uwe aggressive. Ukatae almost there. Utulie, upate kitulizo. Tuondoke kwa vagabond. Hallelujah. Si unaona kuna mtu tu bado ako na miaka 30 na 40 na bado anazunguka kwa makanisa. Si upate kitulizo wewe. Sasa utasafu Mungu lini? Ucio ũngĩ ugasafu rĩ? Hauna kitulizo. Miaka 40 na bado unatoka toka kwa dini. Wewe pata kitulizo, acha mambo mingi. Miaka hiyo tumebakia sio mingi. Pata nini? Pata kitulizo. Ondoka kwa vagabond spirit. Ati wewe hauna kitulizo. Hata biashara nginya rĩu wĩna miaka 40 na 50 na haujawahi jua ni nini unaweza weka kwa biashara. Bado mtu ananiuliza, "Pastor, niki ingĩiga biashara?" Mimi nikwambie utaweka nini? Haleluya. Mimi niulizwe mambo ya kiroho, lakini mambo ya biashara achana nayo. Wewe tafuta ile unaweza. At 40, at 50. Si mnaona hii mambo lazima tuelewe kanisa. So you must be aggressive. Ndio ninakufundisha. You must be aggressive. Stop wasting time. Kama umeajiriwa, stop wasting time. Are we together? Fanya kazi vizuri kwa mwajiri. Be faithful with the money. Ukijipagaga venye utainuliwa zaidi. Hallelujah. Mukuona atia kanitha? Bwana asifiwe sana. So we must declare that our gates, our godly gates, must be open day and night. This is the scripture. That our gates, our godly gates, must be open day and night. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. So that the wealth may come. Are we together? To our life. Now those wealth tumesema, it can be favor, it can be job, it can be business opportunities, it can be divine health, it can be success in all you undertake. Those are what we are calling opportunities. Ama inasema Bible inasemaga so that men may bring, tumesoma imesema men may bring the wealth of the nation. So that wealth ndio tunaongea. Hallelujah. So we need to be aggressive, church. We need to be aggressive. Na ndio unaona tunasomeshaga hii mambo, ndio tuondoe hizo mavitu. Ha? Ndio tufungue hizo padlocks. Ndio tuondoe hizo vitu. Maana niliwaambia there is no automatic deliverance. Believe you me, there is no automatic deliverance. Ati umeokoka tu, mapepo yote imetoka, macovenant yote imejivuja, mashetani yote imejitoa. There is no automatic deliverance. That is why we teach, so that we take you through deliverance. Hata Yesu, by the way, mshaona kwa Bible ulisoma pahali watu walikuja kwa Yesu wakakuwa delivered automatic? Si aliwatoa mapepo? Mbona yule mtu, unaona yule alikuwa amebeba materitorial spirit, the what, anaitwa nani? The lunatic, the lunatics. Are we together? Si alikuja kwa Yesu akararama, but the purpose did not leave. Ati kwa sababu amekuja kwa Yesu, it took Jesus to speak to them and tell them get out. Mtu wote alikuja, hata wale walikuja na magonjwa. It was not automatic. There was no automatic healing. Hata yule mama aligusa pinde la Yesu, was it automatic? Si ni nguvu za Bwana zilitoka, na Bible inasema Yesu akasikia nguvu zimefanya nini? Zimetoka, zimemponya. There is nothing automatic. Believe you me. Are we together? Na mimi nafundishaga hii mambo, hakuna kitu natakaga. Natakaga ku build the body of Christ. Kama kuna kitu natakaga, hii deliverance ningekuwa ninawalipisha. Na venye ninashokaga hapa. Bwana asifiwe sana. Venye tunashoka kushinda tukisema come out. Hallelujah. Alafu mnatutapikia. Mkiona mkwendaga kaka hakuhi njuge ndĩmũrĩhagio nani. Lakini siwezi nikafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Wengine wanatuchapa makofi, mapepo inatuchapa. Hallelujah. Inabidi tukufuge na maleso ndio tutoe hiyo pepo. Si Bwana atusaidie. Kama si mwili wa Kristo, hii si kazi naweza fanya. Kama si mwito, ũyũ ti wĩra tũngĩruta. But I want to tell you the truth. Ona andũ arĩa mokire kwĩ Jesu, Hakuna mtu alikuwa delivered automatically. Jesus himself casted out the devils. Now he is in heaven. He bequeathed. Na hiyo ndio Bible inasema. He bequeathed the ministry to us. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, nataka tusimame tuambie Bwana. I want to declare this scripture. You declare this scripture on your life that my gates, my godly gates shall be open day and night. Sharadabaganda. Nataka tu ujiombee seriously. Give it the weight it deserves. Ramakarabashata. Ramakarabashata rabagandi. Rakosatana mahanda rabashanda. Rekatana mazeke ribashata na mazeria. Sharana magande. Na tunapoendelea kujiombea, ni vizuri kuangalia ni wapi milango imefungika. Usinyamaze hapo na mashetani imekufinyilia. Usinyamaze hapo living in status quo. Hapana. Sharada baganda, lazima tuvujavuje hizi vitu. Ramakarabashata, lazima tuondoe hizi minyororo. Ramakarabashata rabazeria, lazima tufujafuje hizo minyororo. We must break those padlocks. Ramakarabashata rabagande, lazima milango yetu ifunguke day and night according to Isaiah 60 verse 11. Ramakarabashata, that men may bring the wealth of the nation. Hata Bible inasema it is men who will bring the wealth of the nation. Sharana maganda, rosarana makande ridikinta, rekatana mazeke ribashata rabazeria, rekatana mazeke ribashata, rekatana mazeke ribashata, rekatana mazeke ribashata, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke rabashanda, rekatana mazeke ribashata, rosa kataya na mazeke na mashande, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke rabashanda, rekatana mazeka na mashanda. Kila milango imefungwa, ndio tunafungua adhuhuri ya leo. Sharana makanda, angalia maisha yako uone ni milango gapi imefungwa. Rakosa tana magande sheridi kinta rimazeke taya, angalia ni milango gapi imefungwa. Ramakota rabasanda, ni wapi shetani amefungua milango? And you are open to attacks. Kila wakati ni accident, kila wakati ni kugogagogwa, kila wakati ni kuingiliwa. Tumekataa kuingiliwa, hatufai kuripishwa. Ramakarabashata rabakata rosa katana mazeki, kila milango imefungwa. Shatana magande, we are breaking them open. Ramakarabashata rakosatana mahande, we are breaking it open, we are breaking those doors. Ramakata, katika jina la Yesu tunakatakata hizo minyororo. Ramakarabashata ramazeria. Sharararamazakataya. We cannot live under the mercies of the enemy. Ramakarabashata rekasatana mahande. My business cannot remain Ramaka the same again. Ramakarabashata rakosatana mahanda. We are breaking rules. Pahali tumefungwa. Ramakata rabashata rekatana mazeke ramakora bakata rabashanda sharana mazeria rekatana mazeke rikatana mazeke rabashata rikatana mazeke Rabaganda Rosakata Rabazeria Rosakata na Mazeria Rokata na Mazeke Taya Reketeria na Mazeke Rakaya na Mahande Shararamazanda. I declare every padlock broken in the name of Jesus. Kama kuna milango, kama kuna padlocks ambapo zimefungwa, we break them today. We break them open. We break them open. Break them open in the name of Jesus. We break the covenant. Ramakarabashata. Hata kama kuna madhabihu imetolewa ndio biashara zetu zisifaulu, tunatangaza hizo biashara, hizo ni takataka, hizo madhabihu ni takataka. Ramakorabakata rabasanda shararamazeria. We surrender to you, King of Glory. We surrender to you, Jesus. Rakosatana mahande sharana maganda rekatana mazeria rekatana mazeria. We are breaking every chain. Rakatana mazeke rakota mahande ribakata sharana mazeria rimaganda rakosa ridikita. Pahali milango shetani amefungua, tunaifunga kwa damu ya Yesu.
We shall not remain open to attacks. Ramakata Ramaganda. Somebody say no to attacks of the enemy. The Bible says we've been given power and authority to cast out devils, and no harm shall come to us. Ramakarabashata, Remakarabashata. Tumekataa kulipishwa. Ramakarabashata. Tumekataa kulipishwa. Ramakorabasata. We say no to attacks of the enemy. We say no to attacks of the enemy in our businesses. We say no to attacks of the enemy over our family. Asharana makande, ramakota rabasanda. Kwa watoto wetu, rakosatana mahande, rakosata. We build the hedge of protection of our children. We build the hedge of protection of our children in the name of Jesus. Sharana maganda, rekatarabazika rabashanda, rekatarabazika rabashanda, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke na mashanda, rekatana mazeke ribakata rabashande, rikatana mazeke ribakata rabazeria, reketeri dikintaria na mahanda, ramakori dikintiri dikintaria mahande, ramasha radabazeke ritaya ramazande, makota rabazanda. We give you praise, our Father. Twajiashiria kwako Mungu uishie milele. We surrender to you, King of Glory. Ramakata rabazeria. We surrender to you, Jesus. Ramakarabashata rabazeria. We surrender to you, Jesus. Ramakarabashata ramazanda. Wewe wastahili Bwana. Father, we honor you. Twasema wastahili Bwana. Father, we give you praise. Inua mkono nikuombee. My time is up. Baba, katika jina la Yesu, naombea kila mtu ambaye ako katika madhabahu haya. Naombea hata wale wananiona kwa online, that God, you give them a divine intervention in the name of the Lord Jesus Christ. Ninawaombea baraka zako, nikifunga ile milango shetani amefungua katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga milango ya attacks katika jina la Yesu. Milango ya watoto wetu kuwa attacked, ya our family kuwa attacked, ya our businesses kuwa attacked. Tumekataa kuingiliwa katika jina la Yesu Kristo. Nimeondoa mikono michafu. Satan, I command you right now, remove your dirty hands. Remove your dirty hands upon our business. Remove your dirty hands upon our lives. In the name of Jesus. Rasokata. Ondoa mikono yako michafu katika mikono ya Wakristo hawa ambao wako represented hapa, hata wale wananiona online. Tunatangaza hiyo mikono na tunatangaza whatever we touch with our hands, it shall be blessed. Ramakarabashata shekatana mahande. I break every padlock in your spiritual realm. Kitu yote yako imefungiwa na shetani na ikawekwa padlock. We break those padlock open. Those spiritual padlocks, we break them open in the name of Jesus. Shetani nakuamurisha uondoe vidole zako vichafu, mikono yako michafu kwa biashara ya hawa watu. Naona watu wengi mko na biashara. Satan, I command you, remove your dirty hands upon those business. Na kama kuna kipepo kimeshika biashara yako, kiondoke sasa. Kiashirie. Shetani ashiria. Ashiria haraka. Ramakarabashata. Rasokatana mahanda. Tumekataa kuingiliwa na mapepo hata ya area hii. Ati tukiweka biashara ya locality inatuingilia. Right now ninamaliza maguvu ya territory demons ya Juja hii. Wale tumeweka biashara huku, nimeondoa territorial demons. Hamutatuingilia, hamutatuweza. Sharana magande. Lord, I speak a new beginning to the church. I release a new beginning to the church. I speak the blessings of God. Ramakarabashata. This, Lord, we declare Isaiah 60 verse 11 that our Ramakata rabazika rabashanda. Somebody speak in tongues. Surrender to God. Ramakarabashata. Ninaona watu watatembelewa na Mungu adhuhuri ya leo. Haya makarabashata. There is a divine visitation. There is a divine visitation. Somebody lift your hand.
Baba, kuna watu umeamua to give a divine visitation, to give a shift over their spiritual life, to give them a new beginning. Lord, I ask you to touch them. Let your anointing touch them. In the name of Jesus. Rasokatanama. Washa watu wakunywe mafuta ya Bwana. Shararararama. Sharararara. Rekarararara sherererere. Yes. Washa Mungu aingilie makarabashata. Rekatana mazeke na makande. Naona a new beginning. Ramakota rabazeke. Ramakoto robozika rabashanda. Rekatana mazeke ribashata. Rekatana mazeke. Yes, receive something in the name of Jesus. Oh God. Bwana twasema ni asante. Shakurabaganda mashata. Father, we bless you. Twasema wastahili. Asante Bwana kwa hilo jambo umetenda. Na ninaona kuna watu siku hizi nimejawa na mafuta ya biashara. Kuna watu nasikia niko na mafuta itakusukuma kwa biashara. Sijui kama ni kufungwa imefungwa ama ni nini, lakini niko na mafuta nasikia. Na ninaashiria kwa mwanabiashara yule anahitaji hiyo mafuta ya kuleta favor katika biashara yako. In the name of Jesus. Father, we bless you. Ramakarabashata mazeketaya. Sharana mahande. My sister, I release the favor of business. Utafutwe. I call for customers from north, south and west. I speak favor. Tumeondoa shetani. Shetani, ondoa mikono yako michafu. But the Lord gives you shift in the spiritual realm. In Jesus' name. Sharada bahanda. Thank you, Jesus. Nasikia kama kuna mwingine. Haujaisi na wewe sio gari yake kuanguka, si unasikia ndani yako. Umeisikia, jilete tu. Ninamaliza hapa, nikimaliza hapa tunaleta Pastor Isaac ashukue nini? In the name of Jesus. Ninaashiria hiyo favor. Sharana maganda. Ninaashiria tu favor, a hand of authority in the name of Jesus. A hand of authority. Mbebe favor. Ona andũ arĩa angĩ matitigaga ngai ciao. Wanabebaga miungu yao kwa biashara. Sasa ninaashiria favor ya Mungu. Mukue Ngai biashara-inĩ cianyu. The favor of God in the name of Jesus. I just lay a hand of authority. You carry the favor of God. Nawe kuna mafuta nimesikia imeingia. Ramakarabashata. My sister, carry the favor in the name of Jesus. Tubebe favor. Sharana magande. Tubebe favor in the name of Jesus. Beba favor ya Mungu, my sister. Beba favor ya Mungu, my sister. Usikaliwe tena na mashetani. Beba favor, my sister. Sharana maganda. In the name of Jesus. Simubebe favor in the name of Jesus. Mukue favor biashara-inĩ cianyu. Mukue Ngai biashara-inĩ cianyu. Mukue Ngai, mukue maguta mena Ngai. Unaona watu hawafanyi biashara mikono mitupu. Ninawapaya nguvu za Bwana. Sharana maganda. Watu wa dunia hawafanyi biashara mikono mitupu. Msidanganywe. Na nyinyi mubebe nguvu za Bwana. Mubebe Mungu wenu kwa biashara. Sharakasotana mahande. In Jesus' name. In the name of Jesus. Na tunaweza jitoleaga sadaka. My sister, beba favor. My sister, beba favor in Jesus' name. See, in Jesus' name. My brother, beba favor in Jesus' name. Acha tujitolee sadaka zetu, Pastor Isaac, in Jesus' name. Let the favor of God be upon you. Let the favor of God. Ukue Ngai mũingĩ. Uitiwe kazi bali na bali mpaka utajirike, uwe mtu mkubwa. Beba favor ya Mungu in Jesus' name.
Tujiletee sadaka zetu.
Msikubali kubaki na favor. Muitishwe vitu bali na bali.
Wale unaweka kwa simu unaandika account lunch hour
Tufungue milango upate mapesa ya biashara in Jesus' name.
78747 account lunch hour. So tujitolee sadaka zetu.
Ndio tuweze kurudi kazini. Ukipatiwa mafuta ya biashara lazima uende na wewe kuifungua. Huwezi kaa na mafuta nyumbani. Ukipewa mafuta ya kazi unaenda kazi. So tujitolee sadaka tuende kazi, ndio hiyo mafuta impate mahali pa kufanyia kazi. Bwana asifiwe. Amen. So hata kama umetoa na simu ni vizuri kukuja kwa madhabahu na simu yako. Ni vizuri kuleta hiyo simu kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Umewahi kusikia ama kusoma maandiko ile inasema ni Mungu anatufundisha kutengeneza faida? Huh? Have you met that scriptures? That we should not forget it is God who teaches us to make profit. So unafaa kujiuliza anatufundisha namna gani? Ama kana kwamba unakubaliana na ile mafundisho anakufundisha, because ni jambo moja kufundishwa na ni jambo lingine kukubaliana na mafundisho ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because already tumefundishwa, maandiko inasema vile unafaa kufanya ndio baraka biashara yako ifaulu, ndio Mungu alinde biashara yako. But mara nyingi hatukubaliani na hayo mafundisho. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya matoleo ya watu wako mchana wa leo. Matoleo haya kwa sababu yamekuja kwa madhabahu haya, yakubalike na madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, na yatakasike kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyenyosha mkono kutimiza neno lako Bwana, ya kwamba tusije mikononi mitupu katika nyumba yako, kamfuate na kumbariki katika jina la Yesu. Bariki, panua biashara zao, na hiyo mafuta mtumishi wako amewachilia juu yao kibali ya kufanya biashara, tunaomba Bwana ikalete matukio mara 100 kama siku ya Isaka katika jina la Yesu Kristo, wakavune mara 100 hata kama kuna kiangazi katika jina la Yesu. Tunaombea neema na ushindi na baraka za LUNCH HOURS, ya kwamba hawa ni tofauti na watu ambao hawajakuwa katika nyumba yako, kwa sababu watu hujazwa na mema wanapokuja katika nyumba yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tukutane kesho tukuje kumalizia hayo mahubiri, na Bwana awabariki kuja na rafiki, na Bwana atawatenda mema katika jina la Yesu.